Yes, bana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuwa unaendelea kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila kukicha. Na kunako Nyundo Habari muda huu tumezamilia kukuletea taarifa ambayo inahusiana na matokeo ya kidato cha sita sambamba na shule 10 ambazo zimeongoza kwenye ufaulu. Baraza la Mtihani Tanzania NECTA leo Jumanne Julai 5, 2022 imetangaza matokeo ya mtihani ya kidato cha sita na kusema ufaulu umeongezeka kwa asilimia 99.87. Akitangaza matokeo hayo visiwani Zanzibar leo, kaimu katibu wa baraza hilo Athman Amas amesema mwaka huu idadi ya ufaulu ni asilimia 99.87 ikilinganisha na asilimia 99.62 ya mwaka jana. Na katika matokeo haya ya kidato cha sita shule 10 ambazo zimeongoza ni kama ifuatavyo. Na itambulike tu ya kwamba ubora wa shule umepangwa kwa kutumia kigezo cha wastani wa point ambayo ni grade point average GPA kwa ufaulu wa shule kimasomo na kimadaraja. Mchanganuo wa shule zilizofanya vizuri zaidi ni kama ifuatavyo. Ina maana kwamba shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri kwenye matokeo haya ya leo ni kama ifuatavyo. Namba 1 ambayo imeongoza kwa ufaulu ni shule ambayo inatambulika kwa jina la Kemebos. Idadi ya watahiniwa waliokuwepo ni 34. Shule hii inapatikana mkoa wa Kagera na ni shule ya private ama shule binafsi. Shule ya pili ni Kisimili yenye jumla ya watahiniwa 94 inayopatikana mkoani Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Tabora Boys yenye jumla ya watahiniwa 156 inayopatikana mkoani Tabora na ni shule ya serikali. Shule ya nne ni Tabora Girls yenye jumla ya wanafunzi 140, shule inayopatikana mkoani Tabora na ni shule ya serikali. Shule ya tano ni Ahmes yenye jumla ya watahiniwa 189 inayopatikana mkoani Pwani na ni shule binafsi, na maana shule private. Shule ya sita ni shule inayotambulika kwa jina la Dareda. Shule ya sita ni shule inayotambulika kwa jina la Dareda, ni shule iliyokuwa na watahiniwa 116, shule inayopatikana mkoani Manyara na ni shule ya serikali. Shule ya saba ni shule inayotambulika kwa jina la Nyaishozi yenye jumla ya watahiniwa 47, shule inayopatikana mkoani Kagera na ni shule binafsi. Shule ya nane ni Mzumbe, shule yenye watahiniwa 156, shule inayopatikana mkoani Morogoro yenye ni shule ya serikali. Shule ya tisa ni Mkindi, ni shule yenye jumla ya watahiniwa 57, ni shule inayopatikana mkoani Tanga na ni shule ya serikali. Shule ya 10 na shule ya mwisho ni Ziba, ni shule yenye jumla ya watahiniwa 74 na shule inayopatikana mkoani Tabora na ni shule ya serikali. Design kama hiyo ndo shule ama ni idadi 10 za shule ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2022. Kwa haraka haraka tu, shule ya kwanza ni Kemebos inayopatikana mkoani Kagera, shule ya pili ni Kisimiri inayopatikana Arusha, shule ya tatu ni Tabora Boys inayopatikana Tabora, shule ya nne ni Tabora Girls inayopatikana Tabora, shule ya tano ni Ahmes inayopatikana mkoani Pwani, shule ya sita ni Dareda inayopatikana mkoani Manyara, shule ya saba ni Nyaishozi inayopatikana mkoani Kagera, shule ya nane ni Mzumbe inayopatikana Morogoro, shule ya tisa ni Mkindi inapatikana Tanga na shule ya 10 ni Ziba inapatikana mkoani Tabora. Shukrani.